Impact of prayer. Yani maombi inafanya mambo gani ndani ya maisha? Wewe ukiwa mtu ambaye unapenda kuomba, wewe unapenda kuomba, unapenda kumuita Mungu, unaomba bila kukoma, sio yule mwenye unasukumwa na mazingira. Sema kusukumwa na mazingira. Kuna watu ambao husukumwa na mazingira ili waombe. Kuna watu ambao husukumwa na hali ili waombe. Lakini kuna wengine ambao maombi ni lifestyle. Maombi ni sehemu ya maisha yao. Maombi ni sehemu ya DNA ya maisha ya watu. Kwa hivyo naongea kuhusu mtu ambaye anajua yeye na Yesu na maombi ni one. Hakuna shida inayomfanya aseme sasa leo nitaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hii kazi ambayo inatendeka kwa maombi ni kwa wale ambao wameamua kuomba, sio wale ambao wanajua. Kuna watu wanaojua chenye maombi inafanya, na kuna watu wanaochukua hatua ya kutendea kazi maombi. Hawa ni watu wawili tofauti. Mmoja ako na wishes. I wish, I wish, I wish, na desires, empty desires. Na mwingine ako na impact, mwingine ako na transformation, mwingine atabadilisha mazingira. Mwenye ameamua kutendea kazi maombi. Haleluya. Ambia mtu tendea kazi maombi, because it will work. Ambia mtu tendea kazi maombi. Oh my gosh. Haleluya. Mambo ambayo maombi hufanya ni kama yafuatayo. Nitaanza na ile kidogo sana, nikikuja kwa ile kubwa sana. Bwana asifiwe. Yaani kazi kidogo sana yenye maombi inafanya, nikikuja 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 mpaka kwa kazi kubwa sana yenye maombi inafanya. Do you understand? The least impact to the greatest impact. Ya kwanza ni intercession. Intercession ni wakati una kuintercede, ni kuingilia kati ya shida ya mtu. When you are interceding, you are interjecting somebody's cause of problem. When you intercede, you are interjecting somebody's cause of problem. Mtu ako na shida ambayo inaendelea, shida ambayo inaendelea, mambo ambayo yamemkumba. Wewe ukianza kuombea huyo mtu, huwa umekata katikati ya hiyo problem, umeisimamisha hiyo problem, umeicrisscross, inashindwa kuendelea, umeiconfuse problem ya mtu. So when you pray for people, ukiombea watu, wewe unaingilia katikati ya shida zao na unaziharibu hizo shida, zinakosa umaarufu wa kuendelea kutesa watu. Haleluya. Kwa hivyo kama Bwana amekuita kuomba, jambo la kwanza ni kuombea watu. Ndogo sana, hilo ndogo sana la chini. Kuombea watu. Yaani look, unaombea watu, unaweza ombea watu kama hujafunguliwa. So hiyo ni ndogo sana, si ndio? Ukiona mtu anaombea watu, yeye kwanza ako huru. Wewe unaweza fungua watu wamefungwa jela na wewe mwenyewe uko jela. Utafungua? Unaweza? Haya. Wakati wa nini watu nani wameisoma mambo kitu inaitwa first aid. First aid. Umesoma, si ndio? Unaambiwa kitu ya kwanza, ensure you are safe to save. Isn't it? You are safe to save. So ndio uombee watu, kuna mambo mengi unafaa kufanya huko juu. Kwa hivyo wakati unaingia kwa maombi kuomba, kile unafanya, impact ya kwanza, maombi yako huwa ina interject, ina confuse problems za watu. Magonjwa imekuja kukuataka kichwa, inakuja na wewe unaomba, inachanganyikiwa mpaka inashindwa unishike nywele ama nishike miguu ama nishike mkono. Katika harakati hiyo magonjwa hiyo inachanganyikiwa ifanye nini? So you have interjected the cause of the problems of people. Hello people of God, pray without ceasing. You will see the impact of God. Don't keep complaining. Look here.
Wacha kulalamika. Wacha kulalamika, oh Bwana amenifanya, bibi amenifanya, mtoto amenifanya, sijui Bwana. Don't complain, only pray. Wewe anza kudeal na shida hiyo. Start dealing with the problem at hand. Tambua shida ni nini, deal na problem. Don't deal with people. People are not the problems. Your enemies are not the problems. The problem ni shida iliyoko hiyo. Deal nayo. Mwanaume amekuwa sugu kwa nyumba, deal na hiyo problem kwa maombi. Bwana atakujibu. Impact ya pili ya maombi ni warfare. Sema warfare. Warfare ni vita vya kiroho. Unajua kazi ya shetani wanakuja kuiba, kuharibu na kuua. So ukiingia kwa vita na yeye, unamzuia kuiba. Akija kuiba unamkata mikono. Akija kufanya sasa, warfare ni vita kati ya mtu na shetani. War, you are at war. Shetani ako na vita na wewe uko na vita, sasa mnaamua kuingia kwa vita. So when you pray, chenye Mungu anafanya, Mungu anaanza kupiganisha shetani. So you start fighting Satan. Katika process ya kupigana na shetani, hawezi timiza malengo anayotaka. Hebu soma kitabu cha Ezekiel. Ezekiel chapter 22 verse 29 and 31. 2 31 samahani. Ezekiel 22 29 to 31. We are talking about warfare kama kazi ya maombi. Ukiingia tu kwa maombi hivi, huwa umeingia kwa vita. Wewe uko ndani ya vita. Unapigana na shetani. Shetani anashindwa. Unajua, hebu nikwambie kitu. Kuna tofauti kati ya shetani ambaye amekushinda mkiwa vitani na shetani ambaye amekushinda wakati alikuwa anakupiga vita na wewe umpigi. Shetani ambaye haumpigi atakufanyia kila anataka, atakata penye anataka, atachinja kula anataka. Bwana asifiwe. Shetani akikuja kukupiga, adui akikuja kukufight na akupate uko na panga, ngoja nikuambie hivi, atarusha panga akukate mahali, akujeruhi na akimbie, ama akuvunje mkono na wewe mvunje mguu na aende. Amekuvunja mkono na wewe umemvunja mguu na aende. Lakini shetani akija akupata, adui akija akupate, wewe umelala usingizi, wewe hauna silaha, wewe hauna chochote kwa mkono, wewe umelala tu na amekuja kukuua. Hebu nikwambie, shetani atakuchinja polepole, achukue kichwa aende nayo. Waliambia Yohana, Herode alitumana akasema, endeni mlete kichwa ya Yohana. Kichwa ya Yohana. Na kwa sababu Yohana alikuwa ndani ya gereza, lazima kichwa ingechukuliwa. Bwana asifiwe. Yes, kichwa ilichukuliwa Yohana. Kichwa ya Yohana ilifanya nini? Ilichukuliwa. Lazima uelewe ya kwamba ukiwa katika warfare, katika vita, usiruhusu shetani akufanye kila anataka. Wacha mchezo wa kusema nimeomba na Mungu ajibu. Umeomba Mungu ajibu? Amejibu. Labda ungekuwa umekufa. You will be dead. Nimeomba Mungu ajibu. Amejibu. Ni vile vile wewe unataka ajibu, hakujibu hivyo. Lakini alijibu. Hallelujah. You have not seen great men ambao unamwambia, hey, you are so great. Alafu anakuambia, ai, kwanza niko na stress. Kwa nini? Nilikuwa nataka hivi na sikufaulu. I have known a student ambaye alikuwa rafiki yangu. Na huyo mwanafunzi akawa anasoma sana kwa bidii. Unajua alipata B form 4, B plain, na akaqualify kwenda university. Lakini alikuwa ana target kupata A. Na kwa vile tu hakupata A, huyo kijana alilia machozi, alilia akakuwa na stress, akalia kwa uchungu. Na wengine walikuwa shuleni wenye walikuwa wamepata E. Hao wanasema, iza iza tumemada shule, iza iza, wakitukana walimu. Sema iza tumemaliza shule. Na mwenye ako na B analia. So unakuwa kama mtu mwenye uko warfare. Ukiwa ndani ya vita vya kiroho, utakuta kwamba hata kama shetani amekuharibia vitu, lakini hajaharibu vile hajaharibu kama ungekuwa kwa vita. Kwa hivyo ninasema ingia katika vita na shetani, vita ya maombi, haribu kazi ya shetani. Ukiwa katika maombi, sema ninakataa mipango ya shetani leo. Anapanga kuniingiza kwa dhambi, anapanga.
Anapanga kuninyang'anya fedha, anachanga panga kuharibu ndoa yangu, anapanga kuharibu huduma yangu. Nina paralyze. Rarua kazi ya shetani kwa maombi, kataa kazi ya shetani, kamata zingine ukidemonstrate vyote ameweka silaha zake, ashumu anarusha mishale na wewe unaipiga inaenda astray. Fight warfare katika ulimwengu wa kiroho. Hello people, tuko na watu ambao wanapenda Mungu sana. Tena unaweza kuwa hapa wewe unapenda Mungu, uko na zili ajabu. Yaani wewe unapenda Mungu mpaka huwezi kanyaga hata dudu chini kwa sababu ni dhambi. Unapenda Mungu mpaka unasikia kama Unajua kuna kuanga na watu ambao wanapenda Mungu sana mpaka hata ukitoa tithe unatoa mpaka unatoa 1316 na sumuni. Hutaki kuibia Mungu, lakini unaishi katika jela still. Unaishi katika jela. Your zeal for God will not deliver you. What should deliver you is your action for the desire of what you want, what you act on. Prayer. Lazima useme ya kwamba nimedhulumiwa, imetosha. Na uombe leo, Mungu hajajibu. Omba kesho, Mungu hajajibu. Nataka nikupe plan B. Umeomba leo, Mungu hajajibu, si ndio? Umeomba tena, Mungu hajajibu. Nakupa plan B. Si maombi hajajibiwa? Plan B ni maombi ya imani. Prayer of faith. Plan A, prayer of faith. Plan B, prayer of faith. Plan C, prayer of faith. Plan D, prayer of faith. Above all, prayer without ceasing. You have no other option. Yes, look, you don't have another option. Ukipata option nyingine, umemwacha Mungu. If you dare to find another option, you have abandoned God. You have left God. Umemwacha Mungu, umesonga mbali na Mungu. Hello? Bwana asifiwe. Nasema maombi bila kukoma. Kazi yote ya shetani, njama za mapepo, vita yote nini, ingia na shetani kwa maombi ya warfare, vita. Ingia naye kwa vita. Akipanga na unamwambia napangua. Saa zingine huwa tunafanya deliverance, alafu unasikia shetani ati unaomba na spirit inaongea inasema siwezi kumwacha. Siendi. Siendi, unachoka, siendi. Come on. Anakutisha tu. Alafu unasikia shetani akisema siendi na ni mtoto wako ndiye anaombewa na shetani anasema siendi, unakuta mtu anaisha. Alafu mtu anasonga penye pastor yako anamuuliza, "Pastor, sasa hii imesema haiendi, sasa nifanyeje?" Yaani anauliza plan B, maombi imeshindikana. Plan B, pray. Plan C, pray without ceasing. Pray. Satan is weak. Hello people, Satan is weak. He will not touch on anything that belongs to me. He will not touch on anything that belongs to me. I will not let him go. I will not let him go with anything that belongs to me. No. Hallelujah. Ingia kwa warfare. Ingia kwa vita. Endelea. Biblia inasemaje?
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao
Nikatafuta mtu miongoni mwao,
atakayelitengeneza boma
Atakayetengeneza boma
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka
kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini nisije nikaiharibu
kwa ajili ya nchi. Huyo ni Mungu anaongea, huyo ni Mungu anayeongea. Anasema natafuta watu watakaosimama katika pengo kwa ajili yangu ili niwatumie. Endelea.
kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Lakini si kuona mtu. Hebu nikuulize swali. Mungu anasema anatafuta mtu ambaye atatumia ili aharibu shetani. Na anasema hakuona mtu. Bwana asifiwe. Nani anadhani Mungu amemuona hapa atamtumia? Saa 8 ya usiku ulikuwa unaomba kweli? Mungu hakuona saa 8 kamili. Jana asubuhi hakuona kwa maombi saa 11. Kwako kwa nyumba yako hukuamka ukaomba. So Mungu anashindwa, nitamchagua nani na wewe umekataa. Amekupea nguvu, amekupea vipawa, amekupea silaha, lakini umekataa. You have only said no. Just because you think it is very comfortable to pray.
Hello people. You just think it is not very comfortable to pray. It is very inconveniencing to pray. Yaani unasikia tu kwamba kuomba si comfortable. Kuna baridi, kuna nini, bla bla, simu ilichelewa, iliisha moto, ilichelewa kuseti, alamu vibaya, alafu you have good excuses. Hello, come on people. A failure has good reasons for failing, but it remains a failure anyway. It remains a failure anyway. Uko na sababu nzuri, uko na sababu nzuri ya kufail, lakini you are still a failure. Only refuse to have excuses. Ponder upon the excuses and thrive through your challenges and pray without ceasing. Break through in spirit. Wacha ujinga ujinga, wacha roho kulalalala usingizi. It's only a fool ambaye anaweza kukaa hivi na anakalia nyoka na inamrushanga tu mate, inamuuma, inakufunga miguu, na unaangalia unasema haki, nikiamka tu nitaamka tu siku moja itanijua. Na umekaa tu hivi. Hii nyoka hii, haki siku moja nitakuja nunua panga itanijua. Mwaka inaisha. Hii nitakuja amka tu itanijua. Inakujua, ndio maana inakufunga. Inakujua wewe ni bure. Inakujua wewe huwezi omba. Inakujua wewe unaogopa baridi. Shetani anakuja wakati wa baridi saa 9. Anajua wewe utaamka. He knows. Wangapi waliamka leo? Si hukuamka? Sema yes, I did not wake up. Shetani anakujua, si ati hakujui. Satan knows you. Sasa wewe ukisema huyu siku moja atanijua, shetani anasema ah, wewe atanijua lini? Bure wewe. Shetani anajua watu ambao anadili nao, anajua wako na nguvu. Kwa hivyo nakumbuka tukisoma wakati mwingine hapa Biblia ikatuambia eti Farao alipoona Israeli, wana wa Israeli wameongezeka sana Misri, akasema hawa watu tunafaa kudeal nao kwa hekima. We should deal with them shrewdly. Angalia, shetani anasema lazima tutumie akili kumaliza hawa watu, maana tusipotumia akili hawa watu wako na nguvu. Mtu mwenye nguvu haumwendei na nguvu, unamwendea na maarifa. Unamwendea na maarifa. Shetani anajua ya kwamba mwenye ametuma kunipiga ni mzembe. Mwenye ametuma kunipiga hajui kuomba. Mwenye ametuma kunipiga anaogopa baridi. Mwenye ametuma kunipiga anaogopa shida fulani. Kwa hivyo anakujia ndani ya hiyo shida. Spiritual warfare. Hello people. Why have you allowed Satan to eat your children? Kwa nini umeamua shetani akule watoto wako? Hello people of God, kwa nini umeamua shetani akule watoto wako? Kwa nini umeamua shetani akule nyumba yako? Kwa nini umeamua shetani akule kazi yako? Kwa nini umemwachia? What is wrong with you? Una struggle, unaamka saa 11, unaenda unaweka biashara yako, unaweka kibanda yako, unaweka sijui nini yako, unauza nguo zako pale. Haya, umefungua hoteli yako, unauza. Unaamka saa 10, unaingia ndani, alafu ikifika jioni pesa umeuza yote unaweka juu ya meza, unawekelea kajiwe juu, alafu unasahau kufunga mlango, alafu unaenda nyumbani. Alafu asubuhi unaamka mapema. Unaamka saa ngapi? Ambia mtu mapema. Unaenda kufungua kazi. Hiyo pesa utaipata? Yaani wewe unafungua biashara and you don't know how to pray. Unafanya kazi alafu unawekea shetani pale, unakuja chukua. Alafu unaanza kusema Bishop, sijui nilirogwa wapi. Sijui mchawi anayenitesa. Nikwambia mchawi anayekutesa. Nikwambia mchawi anayekutesa ni wewe. Wewe ndio mchawi. Hello. Mnaonaje leo tuangamize wachawi? Leo tuangamize wachawi? Tuangamize wachawi ama tuangamize uchawi? Mchawi anayekuroga ni nani? Sema ni mimi. Leo tuangamize wachawi. Wangapi wanasema tuangamize wachawi leo? Tuangamize wachawi. Unajua tukiangamiza wachawi ni wewe utaangamia kwa sababu wewe ndio mchawi wa maisha yako. You are the witch of your own self. Bwana asifiwe. You are the hindrance of your own progress.
Wewe ndio kizuizi. Ni kuamua tu haujaamua. Shetani anakupiga, wewe umenyamaza tu. Shetani anakunyang'anya, wewe umenyamaza tu. Sasa kile kitu unaweka kizuri ni kulaumu, blames, shifting a blame from this person to this person. Hello people, wacha kulaumu jirani. Wacha kulaumu mchawi aliyekuroga. Wewe tu chukua nafasi yako na usimame. Enda tu kwa nafasi yako na usimame. Na useme sasa nimesimama hapa. Oh. Haya. Kazi ingine ya maombi, spiritual decree. When we talk about spiritual decree, tunaongea kuhusu kuitisha vitu katika ulimwengu wa kiroho, kudai mambo yaende vile unataka katika ulimwengu wa kiroho. Unajua kuna watu ambao waliokoka na to them hakunanga difference ya maisha. There is no difference of things. I mean, hawawezi kuelewa mambo yakikaa hivi ikoaje. Ukimwambia ndugu, wewe ni mgonjwa, ndio. Umepona, ndio. People are very funny in this society. Mimi nimewahi ona watu wa ajabu sana. Mtu anakuwa anaweza lala hata chini hivi na vumbi inamwingia kwa mapua na ako tu sawa. Na anasema aki niko na homa. Na ni vumbi tu inaingia, anaiona ikiingia na ako tu sawa. Hawezi toa hata hiyo vumbi. Bwana asifiwe. Anaweza tu kuwa hata amevaa viatu imetoboka, imebambuka, solo hakuna, lakini ako tu sawa na anaivaa mwaka ikiwa tu hivyo. Alafu ukiangalia gharama ya kutengeneza is almost negligible. Anavaa tu nguo hata long ya haina hata vitaki, hata haina zip. Na ako tu sawa, na zip ni 30 bob. Na hawezi weka, na ako tu sawa. So we have people ambao as long as maisha yake anapumua, ajali ni kitu gani kinabadilika ama kinaharibika kwa maisha. Na hiyo ndio version ya Wakristo mambo leo. Watu ambao hawezi sema ninataka mambo yangu ya kiroho yakae hivi, nataka maisha yangu ikae hivi, nataka wokovu wangu ukae hivi. Yaani watu hawajali ni nini kinafanyika katika maisha yao ya kiroho. Hello? Nipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Watu hawajali kitu gani kimeharibika na kitu gani kimeenda vizuri katika ulimwengu wa kiroho. Yaani wewe uko tu hujui kuliendaje, hujui mambo ya shetani alikupiga wapi, hujui ni kitu gani yako shetani alichukua, you don't care. Wewe uko tu unaishi tu. Hallelujah. Kuna wakati mwingine nilikuwa natembea, tulikuwa tumeenda maombi kule upande wa Munyini kule, alafu nikatoka tu nikatembea hivi kama saa 2 ya usiku. Nilikutana na mtoto mdogo, mtoto wa miaka kama 4, 4 years, kwa giza usiku. Nikamwita, "Halo, kuja hapa." Nikakauliza, "Unaenda wapi?" Kalikuwa kanaongea Kikamba. Nikauliza, "Wendete ba?" Nikauliza kwa Kikamba, "Unaenda wapi?" Na kananiambia, "Ninaenda kwa duka." "Nani amekutuma?" "Mami." Nakauliza, "Mami ako wapi?" "Kwa nyumba." "Unaenda kwa duka kuleta nini?" Saa 2 ya usiku kwa giza. Yaani ni kale kenye ningetaka kuchukua niende nako, hata hakuna mtu angai kunitafuta. Unasikia vile nakwambia? Na una shida na hiyo. Wewe mama amekaa kwa nyumba amengoja, saa hiyo anakaranga mboga hivi, anangoja mtoto alete mafuta. Ametuma mtoto wa miaka ngapi? 4, na ni usiku saa 2 ya usiku. Kuna mtu ambaye huwa anakaa anashinda kwake kwa boma na hajui mtoto wake ako wapi. Hajui ako wapi. Ako tu penye mtoto alienda kucheza hajui. Ikifika saa 2 ya usiku ndio nasikia, "Bishop, mtoto wangu haki alienda tu, alikuwa tu anacheza na wengine." Huwa naambia Mungu, Mungu, si utumie njia nyingine ya kutandika huyu mjinga, upumbavu itoke. Yaani wewe mtoto ni wa miaka 4 hujui yuko wapi kutoka asubuhi. Bwana asifiwe. Hujui mtoto ako wapi? Hujui. Na ndio maana unaona kwamba watoto wanatakiwa, unasikia alianguka kwa sewage, alianguka kwa wapi? Because you did not petition. Haukudai mambo yaende vile unataka, uliona yakiharibika. Kwa hivyo maombi, unapoomba unadai vitu vimeharibika viende vizuri. Vitu vimeenda kombo vikue sawa sawa, vinyoroke. Unapoanza kudai vitu vinyoroke, you can only do it through prayer. Sema prayer. Sema maombi. Hello people. Sema maombi. Nipungie mkono wako.
Kwa nini umeamua mambo iende vile inaenda? Yaani shetani akipindua, oh my gosh. Shetani akiweka kiburi ndani ya mtoto wako, wewe unaanza, wewe mtoto mjinga, nitakugonga, mtoto kujinga, sijui nini, kujinga tu kama mama yake, kujinga kama baba yake. Huku mtoto sijui nipeleke wapi, sijui nipeleke boarding, sijui nipeleke day school. Kitu umeharibu unapeleka boarding, itaharibiwa zaidi. Itaharibiwa zaidi. Kazi ya mwalimu ni nini? Kazi ya mwalimu ni kukaza nati umeweka. Kukaza nati umefanya nini? Kazi ya mwalimu ni kufanya nini? Kukaza ile nati wewe uliweka, wewe umeweka. Kazi ya mwalimu ni kuikaza tuishike vizuri. So ukiweka kiburi, mwalimu anakaza ile kiburi inakuwa mzuri, kiburi ile kali ya kiwango ya juu, ile inaonja kali. Ikiwa ni uongo umeweka, mwalimu anakaza. Kwa sababu gani? Mtoto anakuwa anakosea nyumbani, akija shuleni anachapwa. Anakosea nyumbani, akija shuleni. Sasa anaamua kuwa na uongo ya kiwango ya juu. Anakuwa trickster. Uongo. So mwalimu yeye anakaza tu ile kitu umeweka. Wewe ukitaka mambo yaende vizuri, yadai katika ulimwengu wa kiroho. Ondoa vitu vinakaa ndani ya familia. Ondoa vitu vinazuia watu kuokoka. Ondoa vitu vinazuia watoto wako kuokoka. Mume wako ana kichwa ngumu, mke wako. Ondoa hiyo vitu, dai. Ambia Bwana, ninadai mambo yabadilike. Hello? Ambia mtu anza kudai leo. Ambia mtu anza kudai leo. Bwana asifiwe. Usiseme tu nimeokoka. Usiseme tu nimeokoka. Unajua ukiokoka na shetani akushinde. Shetani amekulemea na umaskini na umeokoka. Shetani amekulemea na magonjwa na umeokoka. Alafu nataka kuambia mtoto wako, saa hiyo wewe mwenyewe umekuliwa na dudu maskini, unaenda hivi na mtoto wangu, mimi nimekaa kwa Yesu miaka 40, usiwahi wacha huyu Yesu. Alafu anakuuliza, na huyu Yesu mama alikusaidia nini? Hata mimi nikimfuata nitakuwa kama wewe. Daddy, nikimfuata Yesu nitakuwa kama wewe, mgonjwa kama wewe, maskini kama wewe, shida kama zako. Nitakuwa hivyo nikifuata Mungu. Alafu mtoto anasema, afadhali nifuate shetani, si Mungu wa mami, si Mungu wa daddy. Bwana asifiwe. Anasema siwezi fuata Mungu wa baba yangu, siwezi fuata Mungu wa mama yangu, kwa sababu Mungu wa baba na Mungu wa mama walinitesa, waliniletea umasikini, walituletea magonjwa, nyumba yetu iliishi kwa uchungu. Kazi ya daddy ni kuondoka tu na kwenda church na kurudi, tunalala njaa, tunateseka. Mistake Mungu wa daddy na mami. Ni kwa nini watoto wa wachungaji huharibika? Na si wote. Watoto wa wachungaji huharibika kwa sababu hawaoni matunda ya Mungu kwa maisha ya wazazi wake. Impact of prayer. Dai vitu unataka. Shida ya Wakristo ni hata vile naongea hivi, hata leo unaenda kulala mpaka asubuhi, utaomba. Nakujua wewe. Nakujua. Sema ninakataa kulala kwa jina la Yesu. Sema napokea neema ya maombi. Sema napokea nguvu ya maombi. I receive power of prayer. I decide to pray. Please decide to start praying. Don't just talk about desire. I mean, wacha tu kusema fulani anaomba sana, aki ningekuwa kama fulani. Ungekuwa alafu nini kakuzuia? Ufai kuwa kama huyo, unaweza kuwa hata zaidi. Fanya tu maamuzi. Kuna watu ambao wako na wishes, kuna watu ambao wako na desires, kuna watu ambao wanaona mambo lakini they will never implement them. They will never implement them. The problem with the church society, the modern church, they will never decide and do. They will not decide and do. Hawatawahi amua na wafanye. Ona, a decision can only bear fruit if you add a sacrifice. Ukiweka gharama juu yake. Umeamua sasa, usipoweka gharama juu yake haiwezi work. Ai. Mimi natamani biashara. Unakuta mtu anakupangia mambo, mimi nataka biashara. Biashara yenyewe sitafanya kama huyu, mimi nitaifanya hivi, nitaifanya hivi, nitaifanya hivi. Unasema hutafanya kama mwenye anafanya na wewe hujaanza. Alafu unaulizwa unasema najipanga. Alafu unaulizwa unasema najipanga, natafuta capital, najipanga. Umejipanga miaka 2, miaka 3. Ukikosoa wenye wanafanya, ukikosoa wenye wanaomba, mimi nikiamua kuomba, mimi siwezi omba dakika 20 kama fulani. Na uombi hata 5. Unakosoa mwenye anaomba 20 minutes na wewe hauombi 5. Unakosoa mwenye anahubiri vibaya na wewe hauhubiri hata siku moja. Hello?
Unakosoa mwenye anafunga kutoka asubuhi mpaka jioni, anafungua, anakula. Na wewe hujawahi funga hata 1 hour na unakosoa aliyefunga 6 hours. Wewe nani alikuroga? Uliza mtu nani alikuroga? Ulirogwa wapi? Uliza mtu wewe ulirogwa wapi hapa? Muulize hapa penye ulirogwa ni wapi? Hii uchawi ikufunguangi. Sema napokea maamuzi leo. Sema napokea maamuzi leo. Naamua leo. Na unaamua ama ni kusema umesema? Hiyo kusema ndio umeamua ama umeshasema tu? Praise Jesus. Praise the Lord. I want people who decide. The difference can only be brought by people who make decisions and sacrifice for them. People who decide and act on decisions. Watu ambao wanaamua na wanachukua hatua. Unagharamikia hatua. Unagharamikia hatua. Bwana asifiwe. Yes. Hello? I am talking about petitioning for something from God. Unaambia Mungu, Bwana nimeamua unipe hii. Sio uulize uone. Why can't you ask? Why can't you ask without ceasing? Why can't you ask without stopping? Wakati mtu anaomba bila kukoma, unakuanga unauliza vitu kwa Mungu. Vingine havitakuja saa hii, vitakuja baadaye, but continue asking for them. Hapana kuuliza vifo vya maadui wako. Uliza vile wewe unahitaji, what you need. Bwana asifiwe. Because how do you gain when your enemy dies? Unapata faida gani adui akifa? Hakuna. Ufalme wa mbinguni haupati faida, mtu anaenda jehanamu. So ukifanya kitu ambacho hakina faida kwa Mungu, huwa Mungu anaona kama wewe ni mkatili. Hawezi jibu hiyo maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema, hebu tusome kitabu cha Ayubu 22:28 na mwenye amepata Numbers 14:28 pia tusome. Job 22:28. Chap chap. Kama bado mnatafuta point nyingine ni obtaining promises. Hallelujah. Ukiomba kwa bidii unapokea ahadi kwa Mungu. Na baada ya miaka mingi yale mambo yatakuwa yanatendeka kwa maisha yako, itakuwa ni ahadi, itakuwa ni promises ambazo Mungu anafanya kwa maisha ya watu. Bwana asifiwe. Nasema when you pray, ukiomba kwa bidii, kuna kitu unaweka ndani ya maisha yako kinaitwa ahadi. Bwana anaanza kupeana ahadi ya mambo. Na hebu nikuambie, Bwana akipeana ahadi lazima ataitimiza. So consistent prayer provokes God. Inachokoza Mungu mpaka aseme, nimeahidi siku moja nitakufanyia hii. Sasa akiahidi lazima atakuja kutimiza. Kwa hivyo nasema hivi, tafadhali omba. Hata maombi yako isipojibiwa leo, utapata ahadi. You will receive a promise. Hallelujah. Mimi huwa naona tu mambo mengi kwa maisha yangu yenye niliwahi ombea miaka 10 iliyopita. 5 years ago, niambia Mungu, Mungu naomba unisaidie hii. Nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka nikasikia Mungu ameniambia nimetenda. Alafu nikawacha kuombea hiyo, nikaanza kuombea ingine. Na nikakaa miaka 2, 3, 4 mpaka nikasahau. Nikasahau, nikasema ai, Mungu aliniahidi. Mpaka nikaanza kujiambia, labda sikukaa vizuri na Mungu. Labda ningefaa kuendelea kuombea hiyo kitu. Labda ningefanya. Sasa nikafikiria, na nikasema hiyo acha ikae. Wakati inakuja kutimia, inakuja kutimia exactly what I asked for. Inatendeka. Kwa hivyo ukiomba kwa bidii, Mungu anaanza kuweka ahadi ndani ya maisha ya watoto wako wenye hata hujazaa. Mungu anaweka ahadi ndani ya wajukuu wako wenye hata hujaona. Mungu anaweka ahadi ndani ya huduma yako miaka mingi. Mungu anaweka ahadi na anaanza kuandaa watu ambao watakuja kusimama na wewe katika hali zako. Bwana anaanza kuweka vitu vinaitwa promises. So prayer provokes promises. Hallelujah. Please omba kwa bidii. Pray without ceasing. Yaani shida ya Wakristo. Shida ya Wakristo tu ni moja. Moja tu hivi. Bwana asifiwe. Atapanga vizuri na aanze shughuli yake vizuri. Alafu asahau kuomba. Sasa shetani huwa anakuja anainyamazisha. Mambo yako yote ambayo yanaharibika ni shetani huharibu. Biblia inasema Mungu hajawahi kuzwa na mkono wa uovu. Hawezi fanya uovu.
Akitaka kufanya uovu, yeye Mungu akitaka kitu mbaya kitendeke kwa maisha yako, huwa tu ananyamaza. Ananyamaza, ana mute tu, ananyamazia shetani. Ananyamaza tu, apigana shetani. Bwana wewe hujamwambia sitaki shetani kwa maisha yangu, hujamwambia. So Mungu ananyamaza. Mungu akishanyamaza, shetani anakuja anaanza kukupiga. Mungu haleti uovu, Mungu ananyamaza. Hata Sauli akipigwa, Biblia inasema ati roho mbaya alitoka kwa Mungu. Yaani Mungu alinyamaza. Wakati Mungu alifaa aende kupigana, Mungu alinyamaza. Roho mharibifu akatoka kwa Mungu, akaendea Sauli, akaanza kutesa Sauli. Na Roho Mtakatifu naye akatoka kwa Mungu huyo huyo, akaendea Daudi, akaanza kusaidia Daudi. Kwa hivyo Daudi aliyekuwa anaomba kwa bidii anasaidiwa na Roho, na Sauli ambaye haombi anapigwa na shetani. Zote mbili zimetoka kwa Mungu. So when you are prayerless, God mutes. Mungu ananyamaza, anangoja wewe. Biblia inasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hivyo enda provoke promises of God. Go and provoke, enda chokoza ahadi za Bwana mpaka Bwana aseme nimeahidi nitafanya hii. Maana Mungu akiahidi, ona, Mungu akiahidi kitu lazima atatenda. Anaweza tu kuchelewa kufanya, lakini ataifanya bado. Wewe usipokaa vizuri na Mungu, labda wewe ni muongo muongo, haujui kutoa tithe, hauendi church, hauombi kwa bidii. So promise ya Mungu huwa inakuja kutimia kwa vizazi vingi vijavyo, lakini itatimia. Kwa sababu hujaiombea, itatimia baada ya muda mrefu. So Satan can only delay, but he can never stop. He can never prevent. Shetani hawezi akazuia mapenzi ya Mungu, anaweza tu kudelay. Hello? Shetani huwa anafanya hivi. Wakati uko katika kiwanja na unakimbia mbio, shetani huwa hawezi kuzuia, hatoangi kiwanja na hatoingi mwisho wa kiwanja na hatoi zawadi zile utapewa ukishinda. Kile huwa anafanya, anakugonga miguu. Unaanguka, unaamka tena. Anakugonga miguu, unaanguka, unaamka tena. So mwisho ukimaliza unamuuliza wa mwisho bila trophy. Lakini ulifika mwisho. Ahadi za Bwana zinakaa hivyo. So when you are prayerless, Satan will always delay you. Praise God. Mwenye alipata Job 22:28.
Inasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena.
Kuna kuinuka tena. Wale ambao wamekuangusha unawaambia kwamba nitainuka tena, nitaangaziwa tena, nitamulikiwa tena. Yani God is giving promises to your life because you are praying. Mungu anaahidi nitakuamsha tena, nitakufanyia hivi tena. Huyo ni mtumishi wa Mungu Job ambaye alikuwa amepitia mateso na sasa ameingia kwa maombi. Sasa Mungu anamwambia usijali, kwa sababu umeniomba, ninaahidi nitakuinua tena, ninaahidi nitakusaidia, naahidi nitaenda na wewe. Shida ya Wakristo ni they give up. Wakristo give up. Alafu wanaanza kujilaumu, ni kwa sababu ya dhambi zangu, ni kwa sababu ya hii. By the way, let me tell you something. Matendo yako mazuri na mabaya haiwezi zuia mapenzi ya Mungu. Matendo yako mazuri na matendo yako mabaya haiwezi zuia mapenzi ya Mungu. Mungu atafanya matendo yake tu. Mungu atafanya kila anataka kufanya tu. Shida mwenye anaweza zuia mapenzi ya Mungu ni wewe mwenyewe, si matendo yako, ni wewe mwenyewe. Kutokuchukua hatua, kutokuomba, kutokuuliza Bwana, kutokudai, kutokugharamika. Take the right sacrifices of life and you will see what God will do to your life. Hallelujah. Prayerlessness is the only cancer that is eating a church today. Prayerlessness. Praise God. Haya. Maombi, point ingine. Maombi husaidia kupeana shida zako kwa Mungu. Ukiomba unapeana shida zako kwa Mungu. Mungu anapokea shida zako. Bwana asifiwe. Na Mungu akipokea shida zako, anaanza kuzishughulikia, anapeleka kwa chemba. Ni kama umeapply kitu fulani. Umepeana complaint kwa manager, kwa boss, kwa mkubwa wako, you have applied. Hawezi tupa hiyo barua, anapeleka kwa ofisi, anapelekea council, wanaanza kuishughulikia. So when you pray, unapeana hiyo matatizo yako kwa Mungu, mambo yako. Alafu Mungu anaanza kuishughulikia. So unaweza kuwa unaomba na Mungu anashughulikia mambo yako na wewe unadhani hajui, hajibu, but he is dealing with them. Hello? Point nyingine kwa haraka, muda umeenda. Transformation of life. Hallelujah. Soma Luke chapter 9 verse 29. Transformation.
Bwana asifiwe. Sasa hii iko na uzito, lakini kuna kubwa kabisa ya kwanza ambayo inakuja ya mwisho. When you get transformation, wakati unabadilishwa na Mungu. Unajua transformation means kubadilisha kitu. Yani when you are changing the version of you. Una version yako ina change inakuwa ingine. Bwana asifiwe. Ulikuwa mtu ambaye hujui kusolve matatizo fulani, sasa unajua. Ulikuwa mtu maskini, umaskini naondoka. Ulikuwa na ugonjwa kwa ngozi inaanza kutoka tu yenyewe. That's a life transformation. Ulikuwa unalemewa, watoto wako waendi shule, unakuta wanasoma mashule mzuri. Ulikuwa vitu vinaenda hivi, ulikuwa mtu unaishi kwa dhambi, kwa dhambi, sasa unaanza kujikuta kwamba unashinda dhambi. Ulikuwa mtu muongo, unakuta uongo inakauka polepole, mambo yako yana change. Hallelujah. Vitu vyako vinaanza kuchange. Wakati vitu vina change, that is called life transformation. When you pray without ceasing, maisha inaanza kutransform. Mwingine utasikia unasema, nilikuwa na allergy, sijui iliisha lini. Hata sijui iliisha lini. Utasikia mwingine anasema, nilikuwa nikiumwa na mgongo, nikiamka asubuhi mgongo inaniuma. Hata sijui iliisha lini. Mnanielewa? Chunguza vizuri kwa maisha yako, utapata vitu kama hizo. Ni kwa sababu the more you continue with Christ, the more your life transforms. So ukiwa na bidii ya kuomba kwa bidii, maisha ina transform na impact ya juu. Transformation inakuwa na impact ya juu. Hebu soma.
Inasema, ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake,
Yes. Ikawa katika kusali kwa Yesu.
ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka,
Sura ya uso wake ikageuka.
mavazi yakawa meupe
Mavazi yakawa meupe.
yakimetameta.
Yakaanza kumetameta. Mtu ambaye anaishi kwa maombi, unafunga, unaomba, unaenda mlimani, unamtafuta Yesu kwa bidii, na kuambia vitu anza kumetameta kwa maisha yako. Afya, imani, tabia zako, mienendo yako, vitu vinaanza kuchange, vinaanza kumetameta. Unaanza kuvutia watu. Watu wanaanza kusema, fulani tulimuona tu akiwa hivi, sasa yako hivi. Fulani kalikuwa kanahangaika tu hapa, sasa siku hizi kakuondoa ya furaha. Fulani alikuwa mgonjwa mgonjwa, siku hizi alipona. Yani kuna vile transformation of life. Bwana asifiwe. But when you are prayerless, maisha yako inaendelea kuwa machafu machafu. Unajua mtu maskini ambaye God ametransform maisha yake, hata ukiingia kwa nyumba yake you sense. You sense. You sense. Una sense tu, kuna vile katika spiritual world una sense kuna uwepo wa Mungu. Na mtu ambaye anaishi kwa dhambi, ukiingia kwa nyumba yake, yani mtu ambaye ni muovu, haombi, anaamini Mungu, ukimuuliza anakuambia mimi nimeokoka sana, kwanza mimi ni wa kanisa ya kiroho, lakini mwenyewe you don't pray, unaishi tu maisha ya kawaida, maisha ya dini. Ukiishi maisha ya dini, mazingira yako yote inakuanga na shida, because you are not transformed. So it's until you are transformed ndio maisha yako ikuwe na manukato, inaweza kuvutia mtu, inaweza fanya mambo yakakuwa ya mambo ya kutamanika, vitu fulani vikaingia ndani ya maisha yako. That is called transformation. Praise God. Bwana asifiwe. So ndio maisha yako yaanze kumetameta na kuchange. Please adopt prayer without ceasing. Pray without ceasing. How I pray that you pray without ceasing. And the most powerful of all is called growth. Prayer brings what you call growth. Una grow. When you pray, you grow. Kama unataka kumachua, you want to grow and mature, you pray. Kugrow ni kukua. Unataka kukua kiroho, kukua. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anaambia mtumishi wake. First Chronicles chapter 22. Mtu anisomee kuanzia 12.
Inasema, Bwana na akupe busara na akili,
Bwana na akupe busara na akili.
akakuagizie juu ya Israeli.
Akakuagizia juu ya Israeli. Anasema may God give you wisdom and understanding. Kwa sababu hii Mungu amepata Suleimani na amechagua Suleimani. Kama vile tu mtu huwa anaokoka anaamini Mungu. Na katika kuamini kule na kuokoka unakuta mtu ameokoka na ameamini Mungu, lakini huyu mtu anaoperate katika maisha ya kitoto. Hamachui katika ulimwengu wa kiroho. So when you don't mature, kama haukui katika maisha ya kiroho, huwezi fanya kazi nyingi ya Mungu. So Mungu huyu Suleimani anaambiwa ya kwamba Mungu na akupatie understanding.
So when you mature, you receive what we call understanding. Umeokoka, sasa unafaa kuwa na kitu inaitwa understanding. Mtu ambaye ako na wisdom and understanding atafanyia Mungu kazi nyingi kuliko mtu ambaye hana hekima na maarifa. Endelea.
Akakuagizie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako.
Yes. Ndio.
Ndipo utakapofanya
Hata ndio ushike torati lazima ukuwe na kitu inaitwa understanding and wisdom. So anamwambia ya kwamba kitu nataka Mungu akusaidie ni umature. Because you are not mature. I want you to mature so that when you are mature, you may know how to divide the word. How to divide the word of the law. Hallelujah. Anamuombea maturity. Anamuombea grow mpaka apokee kitu inaitwa understanding. Imetosha. Bwana asifiwe. Mtu akianza kugrow huwa anaongezeka katika maarifa. Ona, unaweza kuwa na wazazi wawili na these are two parents, na watoto wao wana behave the same. Unakuta mtoto ana misbehave. Pengine mtoto hataki kukaa kwa boma, ni mtoto msichana, anatoka anaenda anazurura, hujui alilala wapi, anakuja kwa nyumba. Na wazazi wawili wako na watoto wanakaa hivyo. Na peana mfano tu. Sasa mzazi mmoja anashika mtoto, anapiga, anachapa, anachuna, anapeleka polisi, anapiga mtoto huyu mkora, mtoto gaidi. Na mzazi mwingine anasema huyu mtoto nataka nimsaidie na nataka asikie, apate kile ninataka. Anaamua, anaambia mtoto wake, kuja mtoto wangu, kuja ukuwe rafiki yangu, na anamkumbatia, anamwambia I love you. Anampeleka out akae na yeye, amwambie mtoto wangu nakupenda, unataka nini? Ampe kile anataka. Unataka nini? Nataka simu tena ya touch. Ampe simu. Mtu mwingine mjinga atasema huyu ameharibu huyu mtoto, anampatia masimu, anafanya. Mjinga atasema hivyo, na mwerevu atasema Sasa huyu mwenye ako na understanding akishakamata mtoto wake, amemweka kwa kifua, amemkumbatia, anamwambia mtoto wangu nakupenda, umeshinda wapi? Anafika mahali mtoto, kwa sababu ya upendo, mtoto anaanza kusema nataka nifanye vile dadi anafanya ili nisimkosee. Nataka kufanya vile mami anataka ili nisimkosee. Umeshaona? Sasa mtoto anaanza kubadilika kwa kuiga mami. Kwa sababu ya upendo anasonga, because you have understanding. Na mwenye hana understanding ni kiboko. Sasa ukishapiga ndio atawacha. Ukiwa kwa ndoa na wewe hauna kitu inaitwa understanding, unaharibu zaidi. Kuna watu ambao, wadada ambao huwa anapata tu message ya mpango wa kando kwa bwana yake. Message tu. Anaanza vita, mwanaume mjinga, malaya wewe, kuja uniambie vizuri. Unachukua simu unapasua. Hebu nikuulize, mwanaume akienda lodging huwa anatumia simu kufanya nini? Ni yeye anafanya uasherati ama ni simu? Sasa unapasua simu ya nini? Na hii ni message, hii ni message. Haya, ukishaharibu message na akona namba kwa kichwa, hebu niulize wanawake jameni, namba ya bwana yako una? Kabla hujaolewa ukiwa na boyfriend, namba unawekanga wapi? Na mama ni mkali na huna simu, unaweka wapi? So ukishapigwa miguu ivunjike, namba imevunjika. Hello? Namba ilivunjika kwa kichwa. Sasa wewe ukianza kupiga mmeo na kumvuruga kwa sababu ya message, unafikiri umetoa huyo mwanamke kwa roho ya bwana yako? Umetoa usharati ama ni message umetoa? When you pray, Mungu anakupea understanding. Hello? Unajua niliwahi sikia hadithi ya dada mwingine na huyo dada akanishangaza sana. Eti alipata mume wake akiwa na mpango wa kando. Na huyo mume akawa na tendency ya kwamba saa zingine anaweza leta hata wanawake kwa nyumba wakati bwana hayuko, bibi hayuko, analeta mwanamke kwa nyumba na anaenda. So mke wake akaja akajua. Alipojua, na siku moja akatime, akafanya uchunguzi na akatime wakati mwanaume ameleta huyo bibi kwa nyumba. Na akakuja akamwambush, akampata. Alipompata huyo mwanamke kwa nyumba yake, akaingia na akamwambia, bwanangu unaendelea aje? Akamwambia niko salama. Akamwambia, nimekumiss, nakupenda. Na akaamka akamhug na akamwambia huyo mwanamke, huyu ni bwana yangu. Alikuwa amekuambia kweli? Akasema hapana. Sawa. Kwa heri, hapa ni kwangu na huyu ni bwana yangu, ninampenda sana. Na akakaa hivyo na ikaisha hivyo. Hakuwahi uliza bwana yake tena. Sasa bwana yake akaanza stress. Akaanza kujiuliza, huyu mwanamke anafikiria nini? Ama anapanga kuniacha? Akaona dalili ya kumwacha hakuna.
Akafikiria, ama anapanga kuniua. Sasa akipika chakula mwanaume ana change, akateseka, akateseka, akateseka. Mwanaume akateseka. Akileta mboga kwa meza ana change, anachukua yake anakula, bibi akikula hakufi. Anakuta iko sawa. Akaanza kujiuliza, kwani huyu mwanamke anafikiria nini? Na mwanamke akanyamaza kabisa. Ilipofika miezi sita, mwanaume ameteseka, amekosa amani. Alikuja tu kwa miguu yake akilia akisema, bibi yangu, nimeishi kwa usharati miaka mingi, naomba unisamehe. Sijui hata sijui, nasikia aibu mbele yako. Akalia, akalia, na hivyo ndio Bwana aliacha usharati. Bwana asifiwe. Na bibi hakubadilisha upendo, aliendelea kumpenda, kumfulia, kumuonyesha upendo, kumsaidia hivyo. Kwa sababu alikuwa na understanding na akajua anataka kudeal na chenye kiko ndani, si nje. Adeal na chenye kiko ndani, wapi? Ndani. Ukichukua maji kwa glass mbili hivi, 2 glasses of water. Moja iko na maji nusu na ingine haina maji. Bwana asifiwe. Uchukue hivi. Moja iko na half maji na ingine haina kitu. Alafu utingize kabisa hivi. Nini itafanyika kwa ile iko na maji? Ile iko, nasema umechukua glass iko na half maji, umeweka half na ingine iko empty. Alafu zote utingize hivi, zote tingize kabisa na nguvu. Ile iko na maji, nini itafanyika? Maji hata na ile haina maji, maji itafanya nini? Itamwagika. Yenye haina maji, maji itamwagika. Haya. Ni kwa nini hii yenye iko na maji, maji ilimwagika? Mbona maji ilimwagika? Kwa sababu gani? Hakuna. Na si ingine nimetingiza, mbona haikumwagika? Kama sababu ni kutingiza, si nilitingiza zote. Kwa nini ingine ilimwaga maji? Ilikuwa na siku zingine huwa haimwagi kwa sababu haijaitingizwa. Unajua uko mpole kwa ndoa, unakaa kama malaika kwa sababu hujaikanyagwa. Hujaifanyiwa nini? Si ati hauna kitu. Ambia mtu si ati hauna kitu. Hebu mwangalie, mwambie uko na kitu. Unahitaji kugrow. You need to grow. Bwana asifiwe. Hujakanyagwa. Sikia hivi. Hapa anasema, aki huyu bwanangu ni mzuri, ni kama tu malaika. Ni vile hujamkanyaga. Unakuanga tu blue band kwake. Hebu siku moja kuwa pilipili kwake. Kuja tu kama pilipili siku nyingine ndio ujue rangi yake vizuri. Usiseme nimeoa mke tu na huyu bibi yangu huyu, huyu ni angel huyu. Huyu ni sawa na angels wa heaven. We. Hujamkanyaga, ngoja ile siku utamkanyaga ndio tutajua hiyo siku. Kwa hivyo nasema wakati mtu anaomba kwa bidii, hiyo roho ya prematurity inatoka, anaanza kumachua. Sema machua. Sema machua. Sema maturity. So Bwana akusaidie uingie katika maombi, ukue, ugrow, ubadilike, ukuwe transformed. Please pray. Wangapi wanaenda kuanza kuomba tena leo? Bwana asifiwe. Wangapi wanakumbuka kuomba saa 8 ya usiku? Inua mkono. Be sincere. Leo kuwa sincere kabisa. Saa 8 unaingia kwa maombi. Wow, wow, wow. That is the growth of the church. I can see the growth of the church now. People are now transforming. Let God help you. Ingia kwa maombi ya saa 8. Omba, pray. Hello. Wale ambao hawaombi saa 8, inua mkono. Yo, uombi saa 8. Si unainua? Si, ona, nimesema kama wewe unaomba saa 8 inua mkono. Alafu nimesema that's the growth of the church. Mimi na appreciate. Nimesema growth of the church. Kwa sababu hiyo maombi yenye mwenye anaomba saa 8 huwa inakukumbuka hata wewe. So nilikwambia kuhusu intercession. I told you intercession ni wakati unaomba na maombi yako inagusa mtu mwingine. Hii inaitwa intercession. Wala waombi saa 8, inua mkono. Hawaombi saa 8. Sema Bwana Yesu, naomba neema ya ajabu ya kuomba saa 8. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Nataka kubadilika. Nataka kumachua. Shetani anayenipiga saa 8 ya usiku, kuanzia leo nimemkataa. Yesu nifungue. Yesu nisaidie. Yesu nitetee. Naomba usimame kwa miguu yako tu. Simama tu. Simama.